Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh? Kweli.
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena.
Roho Mtakatifu.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona. Hosea 13 mstari wa 14.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yao.
Siku hili somo ambalo nitafundisha leo ni somo linalobeba uzima, afya, baraka, ushindi katika maisha yako. Lakini ni somo ambalo litakusaidia wewe kushinda nguvu zote za wachawi na washirikina.
Amina.
Somo hili moyoni mwangu ningependa yoyote aliyekuja madhabahu ya uzima na amani angekuwepo asikie.
Amina.
Dunia hii watu ni wagonjwa lakini hawataki kupona. Dunia hii ni ajabu. Kuna watu wamelogwa lakini hawataki kuombewa. Dunia hii ni ajabu. Vilivyo na uzima watu wanavikataa, vilivyo vya mauti watu wanavipenda.
Amina.
Ukiona mtu anapata neema ya kumjua Yesu na kufuata fundisho la Kristo, huyo mtu ujue maishani mwake ana uzima.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na labda kabla sijaendelea niwape hichi kitu ili muelewe sawa sawa. Hii ni madhabahu ya uzima. Kwa chochote kinachohusiana na mauti kwetu ni kama sumu.
Amina.
Chochote kinachohusiana na kaburi ni kama sumu.
Amina.
Chochote kinachohusiana na misiba ni kama sumu.
Amina.
Maana maono yetu sisi ni watu wapokee uzima.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hatuwezi tukawa kwenye madhabahu ya uzima alafu tunatukuza mauti. Sema amen.
Amina.
Okay, ngoja nikupe mfano. Sijaanza kufundisha, nakupa kama utangulizi. Hakuna mtu anayekubali yeye ni wa shetani.
Ndio.
Hata huyu.
Moja.
Yupi?
Hayupo.
Hakuna mtu anaweza kukubali yeye ni wa shetani. Hata ukamkuta kwenye kilabu anakunywa pombe, ukimwambia wewe ni wa shetani, nafikiri anaweza kumwagia pombe au akakupiga au akakutukana, maana anajua hata kwa kunywa pombe yeye sio shetani. Kina anapiga tunguli, mwambie wewe wa shetani, nafikiri anaweza kwenda kukushtaki
Amen.
au akasema umemkosea heshima.
Ndio.
Ila tunamjua shetani kwa matendo.
Amina.
Hakuna mtu wa shetani.
Ndio.
Lakini shetani atajulikana kwa matendo.
Amina.
Hakuna mtu atakayesema anapenda mauti. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna mtu atakayesema anapenda mauti. Hakuna. Ila kwa matendo utajua watu wanapenda mauti.
Ndio.
Si umeelewa tofauti?
Amina.
Umeelewa tofauti?
Amen.
Watu wanachukia mauti, ila kwa matendo wanapenda mauti.
Amen.
Kama mtu kila mwezi, kila mwaka lazima akasakafie makaburi, akaweke chokaa, akapake, huyo utasema hapendi mauti?
Anapenda mauti.
Utajifunza huko.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Mtu anaweza kusema hapendi mauti, lakini anapenda 40 ya marehemu. Kwa matendo utajua watu wanapenda mauti.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Sasa na sisi tulio juu ya madhabahu ya uzima na amani, kuna matendo ambayo yanathibitisha kwamba tunakataa mauti.
Amina.
Nirudie hapo kidogo.
Rudia.
Na sisi kwenye madhabahu ya uzima na amani tuna matendo yetu yanayothibitisha kwamba tunakataa mauti.
Amina.
Lakini uzuri wake, matendo haya sio ya kuhani Kifaru, ni maelekezo ya neno la Kristo.
Ndio.
Ngoja nikupe mfano mmoja ambao kwenye Biblia. Yesu aliwakuta watu wako msibani. Yesu aliwafukuza watu msibani.
Ndio.
Mimi nakwambia leo, ni bora leo unaongozwa ibada na unasimamiwa maisha yako ya kiroho na kuhani Kifaru.
Amina.
Lakini ingelikuwa Yesu mwenyewe anaongoza, sijui kama hilo kanisa lingependa. Hivyo unaweza kumpenda huyo mtumishi anafukuza watu msibani? Yesu alifukuza watu msibani. Mwambie mwenzako, Yesu alifukuza watu msibani.
Yesu alifukuza watu msibani.
Hakuwaambia. Pengine angewatia moyo kwamba jamani, mfukuzeni watu maana nataka nimfufue. Yeye alifika tu akatoa maelekezo. Kabla ya mambo yote, fukuza watu msibani.
Ndio.
Yesu alifukuza watu msibani.
Amina.
Yesu alifukuza watu wapi?
Msibani.
Hivi leo mtumishi anaweza kufukuza watu msibani? Huyo ni mtumishi kweli kwa kizazi hiki?
Hayupo.
Umeelewa?
Amin.
Alafu baadaye Yesu akachukua ile familia akaichukua akaenda nayo mpaka chumbani, akamfufua yule aliyekufa.
Amin.
Afa akawaambia, hii ni siri yenu.
Amina.
Lakini watu wote waliokuja kwenye msiba aliwafukuza. Na walikuja wanaomboleza, walikuja na filimbi.
Ndio.
Au ujisome Biblia?
Ndio.
Walikuwa wanaomboleza vizuri mpaka na filimbi, wanagaragara. Yesu alisema hapa hakuna muujiza mpaka wafukuze watu msibani.
Ndio.
Sasa tafsiri yake ni nini? Kuna vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho leo hii labda huwezi kufukuza watu msibani, lakini kuna vitu vya kuvifukuza katika njia ya maombi
Amina.
kunapotokea msiba.
Amen.
Kuna vitu vya kuvifukuza kwa njia ya maombi kunapotokea kwenye msiba.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Neno la Kristo anasema nitawakomboa na nguvu za nini?
Za kaburi.
Za kaburi. Kumbe nguvu za kaburi zimefunga maisha ya watu.
Ndio.
Zimefunga maisha ya watu.
Amen.
Kwa tafiti tu ndogo mpaka sasa hivi, kwa sensa yangu ya kiroho nimegundua 90% ya watu wako kwenye vyama vya kufa na kuzikana.
Ndio.
Sasa chama siku zote lazima kiwe na faida.
Amen.
Lazima watu wafe na lazima watu wazikwe.
Ndio.
Labda niondoke huko niende kwenye eneo hata la kufunga ndoa. Mimi kwenye kufungisha ndoa siruhusu wanandoa wakiri kwenye magonjwa na kwenye mauti, kwenye kifo.
Amina.
Ni kweli yapo duniani, ni kweli kabisa yapo
Duniani.
Kwa tatizo sio kwamba yapo duniani, tatizo kwa nini wewe ni Mkristo unakiri hayo? Hilo ndo tatizo.
Ndio.
Yaani hapo ndo kazi ipo. Kwa nini ukiri hayo?
Kabisa.
Ni kweli magonjwa yapo, kwa nini unakiri?
Kabisa.
Ni kweli kifo kipo duniani, kwa nini unakiri kifo?
Ndio. Ndio.
Ni kweli kuna umasikini duniani, unaweza kutokea umasikini, kwa nini kwenye ndoa yako ukakiri umasikini? Ndio swali. Kwa nini ukiri umasikini? Kwa nini ukiri magonjwa? Kwa nini ukiri kifo? Tutapendana mpaka kifo, tutapendana mpaka umasikini, tutapendana mpaka kwenye magonjwa. Na wanapigwa kwenye ndoa, kwenye magonjwa, na wanapendana kweli kweli.
Kweli.
Maana ni kiapo. Acha mabaya yaje kama jaribu, lakini yasije kwa sababu umekiri.
Ndio. Amen.
Sasa jambo lingine nataka muelewe, aliyekufa amemaliza mambo yake,
Ndio.
kasheshe unalo aliyebaki. Kuna watu wanasemaga anafikiri anampenda marehemu, kumbe unapenda mauti.
Ndio.
Marehemu hayupo.
Kabisa.
Ukimwambia sasa hizi hasemi hata nzuri. Wanajiuliza watu kama wanaogopa tu mochwari, wanapataje ujasiri wa kulala kwenye nyumba zao na maiti siku mbili, siku moja? Tunakesha naye kabla ya mazishi. Wewe ni mtaalamu, ungetakiwa ukakeshe mochwari kwanza.
Amen.
Anasema amejenga nyumba. Kwa hiyo sasa akikaa kwenye hiyo nyumba maanake ataendelea kuishi au mtaenda kuzika? Heshima ya mtu ipo tu,
Ndio.
hata asipoingizwa kwenye kile alichokifanya.
Amen.
Heshima yake haiwezi kupotea.
Amen.
Au basi kama ana magari itakiwa uingize jeneza kwenye kila gari. Kama ana mabasi aingize kwenye kila basi. Kwa hiyo tatizo sio aliyekufa, ni waliobaki.
Ndio.
Wanaachiliwa nini katika ulimwengu wa roho?
Amen.
Sasa inawezekana umepata neno la mwaka alafu labda kuna namna uelewi. Huu mwaka sisi ni mwaka wa uzima tele.
Amina.
Kauli mbiu yetu ni uzima tele.
Amen.
2024
Uzima tele.
uzima tele.
2024.
Au ulikuwa umeshasahau? Uzima tele
2024.
2024.
Uzima tele.
Uko tena endelee kugonga.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Tuanze pale Yohana 10:10. Kichwa cha somo, kukombolewa na nguvu za kaburi. Hivyo ndio kichwa cha somo. Kukombolewa na nguvu za nini?
Za kaburi.
Za kaburi. Nisome sasa.
Yohana 10 mstari wa 10.
Hakishiki mimba. Si ameibiwa?
Ndio.
Kwani alipozaliwa Kuna kitu gani alichokonoa kwenye kizazi?
Hapana.
Alizaliwa kama mwanamke.
Wengine.
Tena mwingine hata mimba hajawahi kutoa, hajawahi hata kutoa mimba, hajawahi kufanya tukio lolote baya kwenye kizazi chake, lakini anashangaa ameolewa, mimba haishiki. Manake ameibiwa kizazi. Lakini watu wanaibiwa akili, mtu anaibiwa nyota, anaibiwa maisha, anaibiwa afya.
Ndio. Amina.
Shetani ni mwizi.
Kabisa.
Ndio maana kwenye kanuni ya kiroho lazima uchukie wizi. Mmoja hapo, usimwibie Mungu, usimwibie Yesu, kwa sababu mwizi ni shetani.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Leo hii mpaka nchi, kila nchi inahangaika na mafisadi. Mafisadi ni wezi,
Ndio.
ni wezi, na mwizi ni shetani.
Ndio.
Lakini jambo lingine, unaona shetani kazi yake ni kuchinja, ni kuua, mauti.
Ndio.
Ni mauti, ni kuua, mauti. Alafu kabla hajaua anaharibu.
Ndio.
Anaharibu. Haya ndio mateso watu wanaoteseka.
Amina.
Watu wanachinjwa, watu wanaharibiwa maisha yao, watu wanaibiwa.
Amina.
Yesu anasema mimi nalikuja wawe na uzima tele.
Tele.
Msiba ni uharibifu. Maiti ni uharibifu.
Ndio.
Sasa ngoja nikusaidie. Hizi pointi naziongea hapa mapema ili sije ukazikosa. Swali. Kwa nini aliyekufa anazikwa? Nini maana ya kuzika? Nini maana ya kuzika? Kuzika maana yake ni kufuta kila kitu, ni kuondoa.
Amina.
Yaani hata kama kinanuka asiwepo wa kusikia harufu.
Ndio.
Ndio maana ya kuzika. Ndio maana kunapotokea msiba lazima ufanye maombi ya kufuta ile mauti.
Amina.
Sio kumfuta yule mtu, kufuta mauti.
Ndio.
Unafuta mauti. Hapana ushirika kati ya walio hai na walio kufa.
Kufa.
Marko 12:27. Marko 12:27. Biblia inasema Mungu wetu tunayemwabudu sio Mungu wa wafu. Sio Mungu wa wafu.
Tasoma kwa jina la Yesu. Marko 12:27. Yeye si Mungu wa
Yeye sio Mungu.
wafu, bali wa walio hai.
Aya, neno linathibitika kwa vinywa viwili. Luka Mtakatifu sura 20:38 inasemaje na yenyewe? Luka 20:38 inasemaje? Soma pale. Soma Luka Mtakatifu 20:38. Karibu.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Naye si Mungu wa wafu,
Inarudia mara ya pili.
bali wa walio hai.
Bali wa walio
Hai. Kwa kuwa wote huishi kwake.
hapo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Acha wafu wafanye ya kwao, walio hai tufanye ya kwetu.
Amina.
Kuna mtu mmoja Yesu alitoa mfano, alikuwa tajiri, mwingine alikuwa maskini, na wote wakafa. Yule mtajiri akamwambia yule mmiliki wa hizo roho, yaani Yesu, ya kwamba naomba mtu atoke huku kuzimu, atoke huku, wakaambiwe watu walio duniani ya kwamba huko jehanamu kuna mateso.
Yesu alikataa.
Ndio.
Akasema hakuna haja ya aliyekufa mpaka atoke huko. Hakuna.
Aje.
Akasema walioko kule duniani wawasikilize hao.
Hao hao. Amina. Amen.
Nigonge nisigonge?
Gonga.
Nigonge nisigonge?
Gonga baba.
Nigonge nisigonge?
Gonga baba.
Yaani leo Mtume Paulo na kuhani Kifaru, kuhani Kifaru ni wa muhimu zaidi kuliko Mtume Paulo.
Amina.
Sasa Mtume Paulo hatuko naye, ila matendo yake tunaweza kuyasimulia.
Ndio. Amina.
Heri, kitabu kile cha Zaburi 16 mstari wa 3, Biblia inasema heri watakatifu walioko wapi?
Duniani.
Duniani. Hao ndo walio bora. Hujasoma? Soma. Zaburi 16 mstari ngapi?
3.
Wa 3. Nisome pale.
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora.
Ndio walio bora,
Hao ndio niliopendezwa nao.
ndio aliyopendezwa nao. Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Hao ndio walio bora kuliko si mtakatifu nani
Amina. Amen.
aliyekufaga mwaka 1930 na ngapi. Leo watu wanadharau watumishi ambao Yesu amewaweka leo.
Amen.
Wanawaheshimu watumishi waliokufa.
Ndio.
Wanawaheshimu. Wengine wanaheshimu watakatifu waliotangulia mbinguni. Unaacha kuwaheshimu wale walio hai. Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amina.
Hujasema amen.
Amina.
Hujasema amen.
Amina.
Ndio maana kuna kanuni kila kanisa. Askofu anapokufa wanachagua askofu mwingine wa kuendeleza hilo kanisa.
Ndio.
Hujasema amen kubwa.
Amina.
Manake yule kamaliza shughuli yake. Yule aliye hai ndio anaendeleza kanisa. Hizo ndo kanuni za kiroho.
Amina.
Hujasema amen kubwa.
Amina.
Ndio maana tunatengeneza watumishi.
Ndio.
Tengeneza watu watakaofaa, watakaoweza kufundisha na wengine.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Kwa Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai.
Ndio. Hai.
Roho ya kupenda makaburi ni kifungo.
Kikubwa sana.
Ni kifungo. Unajua watu wanafurahia kuona yale magari mengi, watu wengi, ibada ya marehemu, yale maua, maua yenyewe ya uongo yanapigwa na jua yanasinyaa,
Ndio. Amina.
mapaja ya kuku yale. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Ila mimi napongeza jambo moja tu. Wale watu walicheza vizuri. Wale watu ambao kuna magari special ya kubeba mwili, wale waligundulia wapi? Lile gari la kubebea mwili uweze kutoka nalo au tunaenda nalo nani? Unaenda nalo Malaika Hoteli.
Kweli.
Hao kidogo walikuwa na hekima kwamba hili ni gari maalum ya kubebea nini? Mwili. Acha kitu cha maiti kifanye kazi ya maiti.
Ndio.
Kanisa ni la watu walio hai, sio watu waliokufa.
Amina.
Kwa acha walio hai waendelee kuabudu kwenye madhabahu yao wakiwa hai.
Amina.
Tunza uzima.
Amina.
Ngoja nikusaidie. Uzima ni gharama kubwa.
Ndio.
Uzima ni gharama Ndio maana kuna watu wengine anatembea na kisu, mwingine anatembea na fimbo, mwingine anatembea na bastora, analinda uhai wake.
kubwa sana. Ndio.
Hey. Analinda uhai kwa sababu uhai ndo kitu kikubwa kuliko magari, kuliko magorofa, kuliko chochote kile.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Maana yake ni nini? Yaani kiufupi maana yake hataki mauti. Hivi umeelewa sawa sawa?
Amina.
Lakini sasa mbona kwa matendo watu wanayapenda? Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu akuzuia.
Ndio.
Akasema waache wafu wazike wafu.
Wow.
Hatuzuii. Uliza mwenzako hata kuhani hazuii.
Hata kuhani hazuii.
Acha wafu wazike
wafu wao.
Lakini ikija upande wetu tunajua nini cha kufanya.
Ndio.
Hujanielewa ninachosema hapa.
Amina.
Tunaelewa tutafanyeje kufuta roho ya mauti.
Amina.
Familia nyingi zinashambuliwa, maana baada ya msiba watu wanakuja pale na maroho yao, wanakaa tu msibani. Hapo pame watu wamefiwa, wanaenda pale, wanakunywa na chai, wanakaa pale. Wengine sio wanakuja kufariji, wanakuja kuongezea maroho mengine.
Ndio.
Ndio maana baada ya msiba familia yenye akili lazima ikajitenge, ikatafute uwepo wa Yesu.
Amina. Ndio.
Na ile familia itakaswa na wafunge mlango wa mauti.
Amina.
Sasa watu wanabaki wanakula sukari, wanakula mchele, wakitoka hapo wanarudi makazini. Ah, vipi bwana ulikuwa unaonekana? Ah, nilikuwa na msiba. Ndio maana watu wanatoka kwenye misiba wanatoka na magonjwa.
Ndio.
Na sio magonjwa tu, wengine misiba inakuwa inaendelea kwenye familia hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hawakufunga ule mlango wa mauti.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Biblia inasema mbwa aliye hai ni bora kuliko simba aliyekufa.
Ndio.
Ni neno baya. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Yaani ukiambiwa chagua simba aliyekufa na mbwa aliye hai, mbwa aliye hai ndio bora kuliko simba aliyekufa. Ndio maana Yesu ni simba wa kabila la Yuda, yeye hakufa, alisema nashinda mauti.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Nisome pale.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mhubiri 9 mstari wa 4. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana. Nitarudia.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4, soma.
Ndio. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Afadhali
mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Kuliko simba aliye
kufa.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Leo naelezea madhara. Leo ni siku naelezea madhara. Madhara ya kutokukombolewa na nguvu za kaburi.
Amen.
Alhamisi nitazungumzia namna ya kujitakasa, namna ya kujitoa.
Amina.
Kwa leo nazungumzia madhara, madhara kiujumla, madhara ambayo wafu.
Ndio.
Msibani hatumwombei aliyekufa. Tunafanya mazishi ya ibada ya mazishi, ibada ya kuzika.
Ndio.
Tena katika kuzika ilitakiwa hata kule iwe makaburini iwe wapi, huyo mchungaji au nani anayefanya ibada hiyo, ilitakiwa watu waombe, wakemee, wazike kila kilicho kibaya kwenye maisha yao kwenye kaburi huko huko. Wakitoka na wenyewe wamezika kila kilicho kibaya.
Amina.
Mtu mmoja hajasema amen kubwa.
Amen.
Mtu mmoja hajasema amen kubwa.
Amina.
Mtu mmoja hajasema amen kubwa.
Amen.
Kwa mfano, nitagonga hapa, si nitaharibu biashara.
Amina. Amina.
Wewe mtoto wako akimaliza chuo kikuu au amemaliza form 4 au form 6, unamfuata, unampa keki na unampa taji. Uongo kweli?
Kweli.
Ukimpa taji maana yake unamwambiaje?
Hongera.
Ukiweka taji kaburini, hiyo ni pole.
Unampongeza.
Yaani hongera mauti, kazi yako nzuri.
Taji unampongeza.
Hivi niulize swali, taji kazi yake ni kupongeza, ni kusikitisha?
Ukimvalisha taji kumpongeza mtu.
Ha? Na kuuliza swali tena, taji ni kupongeza, ni
Unampongeza.
na hilo taji zuri ulionunua wewe kwa gharama yako unaenda kuweka juu ya kaburi, maana yake nini?
Hapo sasa
Malizeni basi jamani. Jamani, kuna vitu vingine vinahitaji mafunuo ya kiroho.
anapongeza kaburi. Hapana.
Mbona viko wazi tu kwamba Bwana hongera, wewe unaua vizuri, hongera sana. Alafu wanatudanganya eti wanamvika taji marehemu. Marehemu wewe anavikwaje taji marehemu? Marehemu anazikwa, havikwi taji.
Ndio.
Taji atapokea kwa Yesu huko.
Amen.
Hujawahi kusoma? Yesu anasema tutavikwa taji isiyoharibika.
Ndio.
Taji isiyoharibika. Kila mtu anapewa maua, wewe peleka, wewe hujapeleka.
Ndio.
Hujapeleka, peleka. Nenda kapongeze. Mtajua tu madhabahu ya uzima. Pongeza. Watu wanasema marehemu anajengewa marehemu. Ngoja nikuulize swali. Kuulize swali vizuri kabisa. Hapa tumefanya tunahitaji
Madhabahu. Madhabahu imejengewa simenti, kokoto, mawe, mchanga.
Ina nini? Na nini? Simenti, kokoto, mawe na simenti umesema.
Ndio.
Ukienda kaburini unajenga, maana yake unajenga nini?
Madhabahu.
Malizia.
Madhabahu ya mauti.
Huku unanielewa, ila huku unafaa uelewe. Alafu unajidanganya unamjengea
Marehemu
Hivi ile neno udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga, maana yake nini? Udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga, tope kwa tope, maana yake nini?
kwa tope.
Unaweka malumalu, umjengea aliyekufa, unajenga madhabahu ya mauti ya kuabudu.
Ndio.
Ndio maana ukienda mikoa fulani, nisitaje wala nisitaje kabila la mtu, lakini ukienda mikoa fulani na makabila fulani kwenye masherehe yao huwa wanaenda kabisa, yani hata pale juu ya kaburi wanaweka na soda na nyama wanakula kwenye madhabahu yao.
Ndio.
Hapo marehemu hahusiki jamani, marehemu anasingiziwa. Ile ni madhabahu ya mauti.
Ndio.
Tena wengine wanaenda mbali kabisa, wanasema kama ni mlevi anamwaga na pombe kwenye kaburi, anamwaga pombe sasa, na marehemu anywe kidogo. Marehemu anywe kidogo. Wanamwaga na pombe juu ya kaburi.
Ndio.
Marehemu naye anywe kwa sababu alikuwaga mlevi.
Kidogo.
Anywe kidogo. Sasa marehemu pale anywi, ila Utashangaa watu wanaanza kufa, figo zimefeli kwa sababu ya pombe.
Ndio.
Kumbe ni madhabahu ya mauti.
Amen.
Na kale kajamaa waliko katengeneza kanaitwa kajumlisha. Sema kajumlisha.
Kajumlisha.
Kajumlisha gani? Katafute wewe mwenyewe. Mimi nimesema kajumlisha jamani. Sasa kunichonganisha, mimi nimesema kajumlisha. Kale kajumlisha walikatengeneza iwe rahisi kuandika majina na kuzaliwa na kufa.
Hapo hapo.
Ipanakuwa pagumu. Wakasema tubuni akili. Ili kule kwenye makaburi tuwe na majina kwenye makaburi.
Ndio. Ndio.
Tukitaka kwenda kutambika anatambika kabisa.
Ndio.
Kama ni ukoo wa Kalmanzila wanajua hapo ndo kuna Kalmanzila, wanaenda kutambika pa.
Ndio.
Wakasema tuweke hapo kale, tumalizie kale kajumlisha kakuandika majina ya marehemu.
Ndio.
Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amina.
Hujasema amen.
Amin.
Sema mauti imeshindwa.
Mauti.
Hizi kanuni kwa sababu uko kwa kuhani lazima usijue.
Amina.
Unaweza kufikiri kanuni ngumu, lakini nyepesi kwa wale waliokubali uzima.
Amin.
Kwa mfano, mtu aliyegusa maiti anatakiwa ajitenge siku 7.
Ndio.
Tena sio kujitenga tu, kufunga na kuomba.
Amin.
Kaangalia kina Sauli na watoto wake. Kuna kitu kinaitwa upatanisho. Sema upatanisho.
Upatanisho.
Wewe ukija madhabahuni unafanyaje?
Najipatanisha.
Ukienda msibani unaenda kujipatanisha. Sasa lazima uvunje yale mapatano.
Amina.
Ndio maana watu wana Halo.
Amina.
Nisomee Hesabu 19 mstari wa 11. Okay. Wakati unasoma hapo, unakaribia kusoma, nisikilize. Watu huwa wanasema hivi, mambo ya utakaso ni agano la kale. Mambo ya utakaso ni nini? Ni agano la swali. Yesu alikuja kufuta Torati au alikuja kulitimiliza?
Alikuja kutimiza.
Unajua maana ya kutimiliza? Yaani mfano mzuri ni kama Yesu alikuta nyumba imejengwa, Yesu akapangwa. Agano Jipya, Yesu akaweka rangi na akaweka tiles.
Ndio.
Ndo maana yake. Kwa hakufuta Yesu ila aliboresha.
Alikamilisha.
Akatoka kwenye wake wengi akasema mke mmoja, maana akaboresha.
Amina.
Hapo ameni zimekuwa chache hapo. Kwenye mke mmoja ameni imekuwa chache. Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa. Kwa Yesu aliboresha, hakufuta.
Amen. Ndio.
Kuna watu wanasema hayo mambo ni agano la ili neema iwe juu yako.
Amina. Amina.
Kuna watu pia, msana, kuna watu wanapinga fungu la 10. Sio lazima nitoe fungu la 10, nitatoa kadiri Mungu anavyonijalia. Yaani Mungu wewe akusaidie kadri unavyojaliwa.
Hapana.
Fuata kanuni kwanza, usile sehemu ya 10, alafu fanya vile kadiri Yesu anavyokujalia.
Ndio.